Hayati Sokoine alijitoa sana kushughulikia maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi nchini. Alijitoa sana kuanzishwa kwa chuo hiki. Nimepata nafasi ya kupitia Hansard, taarifa zile rasmi za Bunge. Mjadala ulikuwa mkali kweli. Kuna watu hawakutaka kabisa, waliona kama itadhoofisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hawakutaka chuo hiki kianzishwe. Kumbe alitoa mchango mkubwa sana, na hata sheria ile inapitishwa siku moja tu kabla ya kifo chake. Kwa kweli chuo hiki kinayo sababu muhimu sana ya kumwenzi. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilizinduliwa tarehe 26 Septemba 1984, ikiwa ni miezi 6 tu baada ya kifo chake. Na ilifanyika hivyo ili kiwe kumbukumbu ya kudumu ya mchango wake katika kukianzisha chuo hiki, lakini pia katika kuhimiza mapinduzi ya kilimo. Na chuo hiki kilikusudiwa kilenge kutoa elimu ya vitendo na utafiti unaonufaisha wakulima wetu vijijini. Watu wengine huwa nawaambia, lakini wanadhani ni rahisi sana. Sio wengi wanatambua kwamba kilimo ni sayansi. Lakini marehemu Edward Moringe Sokoine alikuwa kati ya viongozi waliotambua umuhimu wa kilimo kwamba ni sayansi, na hivyo aliweka msisitizo mkubwa sana kwenye utafiti na kutengeneza wataalamu wa kilimo, lakini kilimo cha vitendo, sio nadharia. Ni hivyo ninafurahi na ninapongeza kwa dhati uongozi wa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kuendelea kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine kupitia maadhimisho ya kumbukizi yake kila mwaka. Ndugu viongozi na Watanzania wenzangu, maadhimisho haya kwanza yanatoa fursa kwa wataalamu wa kilimo, wakulima, watunga sera, wanasiasa na wadau mbalimbali kutafakari mawazo na uongozi wa hayati Edward Moringe Sokoine na hasa mwelekeo wa maendeleo ya kilimo nchini. Na kwa maoni yangu, lengo moja kuu la tafakuri hiyo linapaswa kuwa kuibua mikakati na kubuni mbinu mpya za kufikia maono ya hayati Sokoine ya kufanikisha mapinduzi ya kilimo ili kuinua maisha ya wananchi vijijini, lakini katika mazingira ya sasa na zama hizi za teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini pili, nafikiri ni muhimu maadhimisho haya yatumike mithili ya kioo kwa chuo hiki kujitazama na kujitathmini kama kweli kimeendelea kukidhi malengo ya kuanzishwa kwake, na nitalirejea hili lengo la pili baadaye kidogo. Ndugu viongozi na washiriki wenzangu, hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa kiongozi mashuhuri mwenye haiba kubwa. Kwa Kiha au sijui Kiruguru wanasema alikuwa ni charismatic leader. Hatuna shaka pia Edward Moringe Sokoine alikuwa mcha Mungu. Mmemsikia Baba Askofu hapa akieleza jinsi mheshimiwa huyu pamoja na kazi zote za siasa na za kiserikali alikuwa ni mtawa. Alikuwa ni mzalendo kweli kweli, aliyesisitiza umuhimu wa kulinda uhuru wetu. Alisisitiza sana nchi kujitosheleza kwa chakula. Alihimiza sana kuwekeza kwenye kilimo na ufugaji, lakini pia utafiti kama msingi wa maamuzi ya kutunga au kuhuisha sera na kubadilisha maisha ya wananchi vijijini ili yawe bora zaidi.
Lakini tofauti na viongozi wengi, hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa mnyenyekevu asiyependa makuu. Alikuwa ni mchapakazi ambaye alitumia muda mwingi kutatua matatizo ya wananchi walio wengi. Sehemu moja niliyosoma wakati wa vita ya Kagera imeandikwa kwamba kuna wakati alikaa siku 3 bila kulala. Alikuwa kiongozi mwadilifu aliyechukia sana vitendo vya rushwa. Hayati Edward Moringe Sokoine alihimiza umuhimu wa kuheshimu haki ya kila Mtanzania. Alichukia sana dhuluma na ubaguzi miongoni mwa viongozi na wananchi. Alisisitiza wajibu wa wananchi kupenda kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kujiletea maendeleo. Kwa hakika, kwa kifo chake nchi ilipoteza kiongozi wa mfano, kiongozi aliyekuwa na shauku kubwa ya kuona taifa linapiga hatua kubwa kwenye maendeleo katika sekta zote. Napenda niwahakikishie washiriki na wananchi wote kuwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuenzi mazuri yote ambayo hayati Edward Moringe Sokoine aliyasimamia ili kuinua kilimo na maisha ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Aidha, serikali ya awamu ya 6 itaendelea kupiga vita rushwa, uonevu, ubadhirifu na uzembe kazini kwa nguvu zote. Ndugu viongozi, washiriki na wananchi, ninafahamu kuwa mwaka huu shughuli za kumbukizi tumeambiwa zilianza tarehe 24 mwezi huu wa 5 na leo hii tarehe 27 ndio zimefikia kilele. Tumeambiwa hapa shughuli ambazo zimefanyika: maonesho ya teknolojia na ubunifu katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Tumeambiwa juu ya michezo mbalimbali, kongamano la kisayansi, huduma za hospitali ikiwa ni pamoja na upimaji na kuchangia damu salama, huduma za hospitali ya rufaa ya wanyama, ingawa nilikuwa najiuliza hivi binadamu sisi sio wanyama, lakini pia mdahalo wa kitaifa ambao tumeambiwa utafanyika baadaye leo hii. Niseme tu kwamba shughuli zote hizi ni nzuri kabisa, na tena naomba niseme kwamba nimefurahia sana kuona kwamba shughuli zote hizi zimehusisha wadau mbalimbali na hasa vijana, taifa la kesho. Ndugu viongozi na washiriki, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine ambayo ni teknolojia za kilimo, tija na ushindani katika soko, Tanzania kuelekea nchi ya uchumi wa kati wa juu. Kauli mbiu hii nimeipenda, na nimeipenda kwa sababu inaakisi mipango na mikakati yetu serikalini inayojielekeza kukuza uzalishaji katika kilimo kama msingi wa maendeleo ya viwanda, na ndivyo ilivyoainishwa katika mkakati wa kuendeleza sekta ya kilimo, lakini vile vile mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Ndugu viongozi na wananchi, kwa nini tunaweka mkazo kwenye kilimo? Tunafanya hivyo kwa sababu sekta ya kilimo inatoa takriban 70% ya ajira zote nchini. Inachangia 23% ya pato la taifa, 30% ya mauzo yetu nje ya nchi, 65% ya malighafi za viwandani. Na kama ilivyokuwa wakati wa uhai wa Edward Moringe Sokoine, sekta ya kilimo inabaki kuwa sekta mama katika uchumi wa taifa letu na ni chanzo cha kuaminika cha chakula na kipato kwa Watanzania walio wengi. Ndugu viongozi na washiriki, pamoja na umuhimu mkubwa wa kilimo katika uchumi, tija katika kilimo chetu bado hairidhishi. Kwa mfano, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa mavuno ya mahindi nchini Tanzania ni tani 1.55 kwa hekta, ambayo ni karibia 15% tu ya mavuno ya zao hilo katika nchi ya Marekani. Wao wanavuna tani 10.4 kwa hekta moja. Lakini vivyo hivyo upande wa mchele, mavuno nchini Tanzania ni takribani tani 2.33 kwa hekta, ambayo ni kama 35% tu ya mavuno ya zao hilo kule China, ambako wao wanavuna kwa hekta moja, wao wanavuna tani 6.7. Kwa hiyo uzalishaji huu wa kiwango cha chini katika kilimo tunauona katika mazao karibia yote, ikiwemo pamba, chai, mkonge, korosho, pamoja na mazao yanayotokana na mifugo kama nyama, maziwa na ngozi. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, mwenendo huu wa tija ndogo katika sekta ya kilimo, maana yake ni kuwa serikali, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na taasisi zote za mafunzo ya kilimo na utafiti, bado tunayo kazi kubwa mbele yetu katika safari ya kuinua uzalishaji, tija na masoko ya mazao ya kilimo. Kwa hili inaonekana bado hatujafuzu vizuri somo la hayati Edward Moringe Sokoine. Changamoto nyingine ninayoiona ni kwamba tumeshindwa kushawishi viongozi wengi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge na hata maprofesa na wahadhiri wa SUA na vyuo vyetu vingine kuingia kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara. Labda tu niseme tumeshindwa kutengeneza akina Mizengo Pinda wengi. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeshindwa kuwashawishi vijana wetu wengi wakiwemo wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kuingia kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara. Hatujafanikiwa sana kuvishawishi vyombo vya fedha nchini kutoa mikopo ya kutosha yenye riba nafuu katika sekta ya kilimo. Hivi sasa ni wastani wa 8% tu ya mikopo yote inaelekezwa kwenye sekta ya kilimo. Najua vipo vikwazo vingi ikiwemo hilo la ukosefu wa mitaji, lakini pia tunazo fikra kwamba kilimo hakilipi. Hata hivyo, mimi ninaamini kwa dhati kwamba tukiamua tunaweza kabisa kushughulikia yote haya. Eneo moja muhimu ambalo mimi nafikiri Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hazina budi kulishughulikia kwa nguvu zaidi ni lile la kufikisha huduma za ugani kumfikia mkulima na mfugaji mdogo vijijini. Mfumo mzima wa huduma ya ugani ikiwa ni pamoja na vitendea kazi kwa maafisa ugani, lakini na ufuatiliaji wa utendaji wao wa kazi, huu unatakiwa ufanyiwe marekebisho makubwa. Lakini pia uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora nchini, kwa neno moja tu, hauridhishi. Na katika hili napenda nitumie nafasi hii kuzitaka kampuni zote ambazo zinaagiza mbegu kutoka nje zizalishe mbegu hizo hapa nchini.
Narudia tena, ninazitaka kampuni zote zinazoagiza mbegu kutoka nje zizalishe mbegu hizo hapa nchini, na Wizara ya Kilimo ijipange kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa maelekezo haya. Wasisubiri nitakapowauliza. Kama hawakusikia nasema wasisubiri niwaulize. Lakini taasisi zetu za magereza na Jeshi la Kujenga Taifa ni lazima zijizatiti zaidi katika uzalishaji wa mbegu bora, na nawataka pia wakuu wa taasisi hizi wajipime utendaji wao wa kazi katika hili. Tumechelewa sana, hatuwezi kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati cha juu kwa mwenendo wa tija huu ambao tumeuelezea kwa kifupi. Lakini pia matumizi ya teknolojia za kisasa katika kilimo bado ni za kiwango kidogo. Lakini kwa hapa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakipongeza Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na vyuo na taasisi nyingine za umma na binafsi kwa kubuni teknolojia mbalimbali ambazo zimeonyeshwa katika maadhimisho haya na nyingine tayari zinatumika. Kwa kweli hongereni, ni nzuri sana, nzuri sana. Ninawapongeza sana SUA pia kwa tuzo mbalimbali ambazo mmepata kwa kuonyesha umahiri wenu kimataifa. Lakini hata hivyo, napenda nisisitize kuwa jitihada hizo bado hazitoshi. Hatuna budi sote kwa pamoja, serikali, Chuo cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, taasisi za teknolojia zilizopo nchini, sekta binafsi na watu wengine, tuna changamoto. Tuangalie teknolojia hizi zinazobuniwa zinawafikiaje wakulima wa kawaida na kwa gharama nafuu ambayo wakulima hao wanaweza kuzimudu.